Ni siku nyingine tena nakutana na wewe mtazamaji, tukiendelea kukumbushana masuala mbalimbali kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Karibu sana Tumaini Jipya ndio kipindi hewani kwa wakati huu. Lengo ni moja tu, kukumbushana namna ya kuyaishi vema maadili yetu ya Kitanzania. Mimi ni Mary binti ya Yuda, kama kawaida nipo na Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Umependeza na tenge lako la Bikira Maria.
Asante, nashukuru sana.
Mbona hujaniletea? Alafu uliniahidi ujue.
Haya nitakiwa kushona mpaka miguuni chini.
Kama hivi jamani, si unaona mimi chini.
Ndio nimeona sasa nitaleta wiki ijayo.
Kwa hiyo ulikuwa hujaona ndio maana ulikuwa uleti.
Nilikuwa sijaona kama naanza mboa huyu.
Hivyo ndio vitu vyangu hivyo.
Sawa sawa.
Kama jina langu.
Maria.
Na mtazamaji, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa, tuendelee kukumbushana masuala mbalimbali kuhusiana na maadili yetu, na kama ilivyo kawaida huwa tuna mada mbalimbali kwa wewe mtazamaji ambaye mara ya kwanza unaungana na sisi leo, ndio tunazungumzia maadili tu. Lengo ni moja tu, kuifanya dunia kuwa bora, ama dunia yetu iwe paradiso. Siku moja tukutane sote tukifurahi pamoja. Mada yetu ya leo inasema maadili, tunatazamia maadili katika mahali pa kutolea huduma. Maadili katika mahali pa kutolea huduma. Kumbe sehemu pia zinazotolewa huduma tunatakiwa tufuate maadili. Ni maadili yapi tunatakiwa tufuate, na tukifanya vipi tunakiuka hayo maadili? Mama atatukumbusha vema sana, amepita kwingi, kwa hiyo anafahamu vitu vingi sana, yeye atatufahamisha. Mama,
Ndio.
haya, mada yetu ndio hii. Maadili katika mahali ama sehemu pa kutolea huduma. Tunaanzia wapi sasa? Ndio nishafika, nataka kuona hapa maadili yapo, hapa maadili yamesimama, na wakifanya vipi wanakiuka hayo maadili.
Mary, naifurahia sana mada ya leo.
We.
Sana. Yaani inatoka moyoni.
Amina.
Watu wengi sehemu za kutolea huduma, kwa mfano mahospitali, benki, PPF, taasisi hizi kubwa ambazo zinahusiana na jamii moja kwa moja. Labda ofisi za serikali ya wilaya, kwa mtendaji, wapi. Yaani haijalishi ni sehemu ndogo au ni kubwa.
Ama kubwa.
Lakini siri kubwa moja ambayo imejifunga uzuri wa huduma za pale na uhafifu wa huduma za pale, mpaka hiyo sehemu ya utoaji huduma inapata sifa au inakosolewa. Ya kwanza kabisa ni sehemu ya mapokezi.
We.
Ile unaingia tu hodi, karibu.
Karibu.
Umeshaisoma taasisi, jengo lote.
Okay.
Kwa hiyo navyosema maadili, yaani cha kwanza taasisi inavyojipanga iangalie sana sehemu ya mapokezi. Sehemu ya mapokezi ile ndio inayoeleza taasisi hii ikoje.
Okay.
Taasisi hii inapenda watu. Taasisi hii inajitambua kwamba huduma ni kwa ajili ya watu, kwa ajili ya wateja. Taasisi hii inajitambua kitu inachofanya mwanzo mwisho. Je, procedures zipo wazi? Procedures yani hatua, unatoka hapa unaenda hapa unaenda hapa, unakuwa umemaliza huduma, zipo wazi? Na hizo sehemu, hivyo vitengo mbalimbali vimewekwa na watu wenye tija, au wazungu wanasema competence, na wanaweza kutoa huduma quality, huduma zenye tija ya viwango. Hapo yani ungekuwa unakuta kitu kinachofanyika masaa 3, saa moja chap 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 kimeisha, kimemaliza, na unapata product kule nje. Au mtu anatoka sasa ameshahudumiwa, alishaambiwa hii procedure fulani. Labda kwa mfano mtu anakuja kupimwa x-ray na nini, kutoka anaingia reception mpaka anatoka anamaliza itachukua saa moja. Na hivyo vitu hiyo inaitwa ni mikataba kati ya taasisi au ofisi hiyo sehemu ya kutoa huduma na wale wateja, inaitwa mikataba. Mikataba midogo midogo kutokana na huduma mbalimbali na mikataba mikubwa kutokana na huduma kubwa inayotoka pale kwenye taasisi. Maana ya kwamba taasisi na taasisi, taasisi na serikali, Ofisi na serikali, wizara ya elimu na wizara ya vyuo, vyuo vya juu vya elimu ya juu. Hizo ndio mahusiano, hiyo yani ndio wateja hao wa juu kwa ngazi ya juu. Lakini kuna ile ya papo kwa papo, mtu ameingia ametoka na nini. Kwa hiyo uwaga sehemu ambazo sasa katika viwango zinakuwa sehemu mbili. Kuna ile kuingia tu, Mary ingia, karibu, nimeingia nakuja kupata huduma. Yule ana saini hapa na nini, namba yako ya simu, kitambulisho, hivi na hivi. Ile inaitwa namba 1. Alafu inakuja sasa namba 2, reception yenyewe sasa wanakureceive. Mary, una shida gani? Mary ni mwandishi wa habari, anataka kuja hapa ili aje apate habari, au Mloganzila au Muhimbili au Kigamboni, sijui sehemu gani, Nyerere Foundation. Unaona, unaisikia tu na unaona mabango, lakini hujui kinachoendelea ndani. Kwa hiyo anakuuliza wewe unataka mwandishi wa habari waone nani? Nataka niwaone wakuu wa vitengo vya elimu hapa vyuo, wanafanyaje wanafanyaje? Anakuambia moja kwa moja muone afisa human resource au afisa utawala na nini. Ehe, au unapewa na kipeperushi kabisa, soma kidogo. Ukisoma vile vipeperushi vinavyojieleza utajua mimi natakiwa niende kitengo fulani katika jengo hili. Sasa ile ndio hapo uadilifu unapokuja. Anapokelewaje? Anawekwa wapi? Anaelekezwa wapi? Lazima aelekezwe the right place, sehemu sahihi, kwa mtu sahihi, akapate huduma sahihi kwa wakati sahihi. Sasa hapo nikiongelea maadili, kinyume cha hivyo, Sehemu sio sahihi anapelekwa, anakutana na mtu sio sahihi, anaelekezwa maelekezo sio sahihi, anapata huduma isiyo sahihi.
Yani anakiukwaje? Na hivyo vitu huwa vinafanyika kwa makusudi, kuto kujua ama?
Ehe. Msururu ni mrefu kwa sababu watu wanaridhika, tumedokumenti bwana, vipeperushi vipo, ameshaona kwenye kipeperushi huko. Wale wanao employ watu na kulocate, wakati mwingine hawawi, wazungu wanasema conversant, haelewi hata pale kwenye ile taasisi kiujumla ina kazi gani, ina taswira gani kwenye jamii au kwenye nchi, hajui. Kwa hiyo anafanya tu, wacha aende huko, aende huko, aende huko. Lakini right wangejua kupata the right place, the right person, the right service, lazima mtafute the right profession, right quality. Na tunavyosema professional sio lazima awe na madigrii. Watu wakisikia professional wanaogopa awe na madigrii nini. Ule uelewa tu wa nini kinachoendelea. Mtu tu wa kawaida akipata mafunzo ya kutosha, akieleweshwa nini wajibu wake, atafanya. Na hiyo nayosema ufuatiliaji, kuhakiki kama yale tuliyoyaandika, tulio dokumenti, zile procedure 1 2 3 4 5 zinafuatwa, alafu unazungukia hata kwa nje. Unaweza kukuta mkurugenzi, watu wana ile tabia, mkurugenzi anapita, mkurugenzi huyo nini na nini, mwenzenu yupo kazini pale. Anaweza kwenda nje kule, anaongea na mtu tu wa kawaida, mama vipi, karibu, ulikuwa na shida gani? Nimekuja hapa nilikuwa nafuatilia pension, nimekuja hapa nilikuwa nafuatilia bima yangu na nini na nini. Sasa umepata, hebu tuone karatasi zako, ni hizi na hizi, ilikuwa hivi, nafuatilia hiki na hiki. Anaangalia, anaelewa, sasa umepata, umepata, umemaliza, kwa hiyo huduma yako imeisha, imeisha. Anajua watu wa reception kule walimdirect sehemu sahihi, na watendaji kwenye system ile wanafanya kwa right time. Mary, huwezi amini, maadili yameshuka sana. Watu hawafanyi kazi on time, yaani mtu hajali muda. Simu hizi simu, mawasapu, mamitandao yanatupotezea sana muda, ma YouTube. Kweli na waasa na waonya jamii yenye nguvu sasa hivi ambayo imo kwenye kazi, hebu tujaribu kupunguza hizo simu.
Au kuachana nazo, au ziweke on mute na nini, iendelee kama mawhatsapp, weka on, kuna wifi weka, utakuja muda wa lunch utazipitia, uta call back, au ukitoka utazipitia, uta call back. Lakini muda wa kazi, tenda haki kwa mwanadamu mwenzio na tenda haki kwa Mwenyezi Mungu. Fanya kitu at a right time. Unaweza mtu ukampoteza kabisa mtu mpaka akaja anaambiwa ana uvimbe, anafanyiwa operation au ana kansa, kwingine tena nimeenda wapi, wanasema tena hana kansa. Hivyo yani, hivyo vyote hivyo vinatokana na watu kulipua kazi. Ndio ukosefu wa maadili hapo naosema sehemu za utoaji huduma. Mtu anapata huduma sio ile aliyotakiwa kupata. Kumbe huduma yake ilikuwa tofauti, ungempeleka kwa right person.
Okay.
Kwa hiyo mtu kukaa reception, watu watasema hakuna ajira. Hata uwe daktari, unaweza bado una PhD, unaweza ukakaa reception. Inategemeana how sensitive ni vipi, yani ile sehemu iko ya umuhimu kiasi gani, yani sensitivity ya ile sehemu. Unamweka mtu hata ana PhD akakaa pale, yani akafanya kazi kubwa na akatolea report kwenye key nani areas, kukafanyika mabadiliko ya kila siku. Na hayo mabadiliko Mary, ili kuleta uadilifu na kuboresha tija, yanaitwa continual improvement, yaani mabadiliko rejea rejea daima na siku zote.
Endelevu. Na mtazamaji, ni Tumaini Jipya. Kama ndio kwanza unaungana nasi, tunazungumzia maadili na leo tunaangalia maadili mahali pa kutolea huduma, na mama ameanza moja kwa moja eneo la mapokezi. Unapofika katika huduma mbalimbali lazima utapokelewa. Namna gani unatakiwa kupokelewa? Vipi wakifanya au receptionist tunawaita wanakwenda kinyume na maadili ya Kitanzania. Bado zipo baadhi ya sehemu wahusika wanakwenda kinyume kabisa na maadili yetu ya Kitanzania. Tuko hapa kwa jambo moja tu, kukumbushana kuendelea kuyaishi vyema maadili yetu ya Kitanzania, kwa sababu ukiharibu wewe tu wa mwanzoni hapo, huku ndani anafanyaje sasa? Kwa hiyo ni vyema basi kuzingatia na kufata taratibu za sehemu husika, mahali husika, taasisi husika, ili tuweze kwenda pamoja ama kwenda sawa kabisa. Tunakwenda mapumziko, mtazamaji, nikirejea tunayo mengi ya kuendelea kukujuza, usiondoke.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapo haribika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kukulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Na mtazamaji, tumerejea tena, ni Tumaini Jipya kipindi hewani. Karibu sana, tuendelee kukumbushana kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Lengo ni moja tu, kuifanya jamii kuwa bora na kuyaishi maadili ya Tanzania. Mada yetu leo inasema maadili mahali pa kutolea huduma. Tunatazamia maadili mahali pa kutolea huduma, kama mama yetu alivyotujuza, yeye ameingia moja kwa moja kwenye taasisi akaanza na mapokezi pale, namna gani mtu anatakiwa kupokelewa, kupatiwa huduma ambayo anahitaji, na akifanya vipi anakwenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Lakini pia Mama Anita Mtasia alitudokezea kuhusiana na swala la muda, watu kutojali muda mahali pa kazi. Hii ni kinyume Na maadili yetu ya Kitanzania, hata maadili ya kazi ni kinyume kabisa. Muda mwingi mtu anakuta anacheza na simu yake badala ya kufanya kile ambacho anapaswa kufanya akiwa eneo lake la kazi. Hii imekaaje mama? Matumizi ya simu.
Yaani matumizi ya simu bora iwe ni simu zinaunganika na huduma kwa mteja. Labda pale anabofya hiyo simu, anamuuliza mtu yuko floor ya ngapi, kwamba kuna mtu hivi na hivi hivi na hivi, mwambie apande huku juu ghorofa fulani hivi na hivi. Lakini unakuta tu nyingine ehe, ehe, yani vitu vya kijinga kabisa. Kwenye mtandao ile anajiangalia, kwenye Facebook, umemwona mtu huyo kwenye Instagram, sijui kwenye nini, yani kwa kweli inachukiza sana.
Anajisnap, anasema.
Kuna ile sasa mtu anatoka eti nani, yani yeye kila saa ni wa kuwauliza wenzie, eti huyo mtu hivi na hivi hivi na hivi, nimpeleke wapi, nimfanye nini? Ina maana hao watu wakufanyiwa interview wanavyokuja, hajaorozeshewa, hafanyiwi training in nani, insider training pale, kila saa anauliza wenzie na disturb. Akishamaliza tu akimwelekeza, basi uende hivi na hivi, tayari yuko kwenye simu, kwenye simu. Kwa kweli ni vitu vinauzi. Alafu kuna zile body language. Mtu the way ana move na nini, yani kwa mtu mwingine, wengi wenye saikolojia kali anaashiria kwamba wewe unamsumbua mtu. Sasa anaanza kupunguza ile mahitaji yake, anaanza kupunguza maswali, anaanza kupunguza kujieleza ile huduma yake, kwa sababu mtu tayari body language yake hayupo tayari, anaona unamchelewesha kwenye mtandao wake au kwenye meseji zake, unampotezea muda. Ile ni body language unayoipeleka bila wewe mwenyewe kujua. Na hivyo hivyo kidogo kidogo, mwisho wa mwaka watu kama hao wana madhara makubwa, wazungu wanasema impact kubwa kwenye tija za utendaji.
Madhara yanaweza kuwa kama yapi? Madhara yapi?
Kuto kufikia malengo. Labda wale wateja si wakati mwingine labda ndio wanalipa, wanafanya nini, unakuta mauzo au huduma zile pesa imeshuka, labda mnapata milioni, mlikuwa mnapata kale kasehemu milioni 50, unakuja kupata milioni 35. Kumbe ni mtu tu wa pale kwenye mapokezi hajui kuvavadua mahitaji ya wale watu akayaweka vizuri kibiashara. Sio kibiashara yani kwa maana kwamba bei au nini, kibiashara yani ukisema kiutendaji ndio biashara. What is the business going on here? Hapa kuna biashara gani? Ukisema biashara kwa Kiswahili sio biashara ya kuuza na kupokea pesa. Biashara ya zile huduma. Huduma inapelekwa, inapokelewa, inarudishwa, inapokelewa, tunasonga mbele.
Haya, mtazamaji, ni Mama Anita Mtasiwa Kiwele huyo akiendelea kutukumbusha kuhusiana na umuhimu wa kufuata taratibu zilizopo mahali pa kazi, lakini pia kutukumbusha kwamba si vema kutumia simu sana wakati wa kazi, unakwenda kinyume kabisa na maadili ya kazi, lakini pia hata maadili ya Kitanzania kwa ujumla. Bado tunatazamia maadili katika maeneo mbalimbali ya kutolea huduma ama eneo la kazi. Jambo gani lingine mama unaona hili nalo halifai katika taasisi na linakwenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania?
Muonekano, appearance.
Yes.
Inaashiria hao watu wana nidhamu, wako tayari kutoa huduma iliyoboreka. Na nawapongeza sana sehemu za PPF, benki, sehemu ambazo zina uniform quality. Taasisi zisibailie, ziwe na budget kabisa ya kuwapendezesha wafanyakazi wao.
Okay.
Kuwapendezesha suti nini, hata kama ni t-shirt rangi zile quality nini, iPhone 6 fulani hivi na nini, Ile inavutia sana na inapendeza sana.
Umetisha.
Hata kama wewe mteja umeona anakuboa, lakini ukitoka tu wafundishwe afu na kusmile, afu na katai kako kale nini, unaonekana wateja
Sio umetoka na shida zako nyumbani unampokea mteja hivyo. Umetoka na shida zako nyumbani umenuna,
umenuna, unakuja pale. Yani ukishaenda kwenye kioo unavyoingia pale, we mwenyewe kwanza ndio mteja wa kwanza, we mwenyewe mfanyakazi. Nenda kaweke makeup kila kitu, hata bila makeup nenda kajiangalie kwamba nibadilike niwe kikazi zaidi. Achana na yale mambo kule getini. Vinginevyo kama utayabeba ya kule ukaja nayo kazini, ni bora ungebaki kule kule, usije kazini, kwa sababu huji sasa kufanya yale, unakuja kuleta shida, makwazo kwa wahudumiwa. Kwa hiyo muonekano, mavazi, lugha, smiling, ever smiling, alafu na faster faster, unaonekana yani chap, jamani jamani, hebu niacheni, mteja wangu anataka hiki na hiki, ngoja niende hivi na hivi. Hata kama ukienda pale nyuma unaenda kukaa, mtu anajua da, ananihangaikia huko, kumbe wewe umetoka unaenda unakunywa juisi pale kwa nyuma hivi.
Mbona ni raha hata kujipongeza mwenyewe. Ukiona hapa nafanya vizuri, jipongeze, jitie moyo, songa mbele. Sio kila mtu anaweza akakwambia Anita hapa umefanya vizuri.
Hapana.
Anita hapa umefanya nini?
Shetani hapendi mtu ufanye kazi vizuri. Kwa hiyo unaweza ukapata nakwambia naye mama ana kielele, mama naye kuwahi kufika. Tena wakati mwingine nilikuwa natoka kwenye gari, mbio unaingia hivi makusudi tu. Mama kuna nini? Naambia sina wahi. Hatukuwezi mama, ustaafu tu.
Kuna vijana wengine, vijana wadogo tu wako kwenye ofisi mbalimbali sasa hivi. Unawaambia nini kuhusiana na swala zima la maadili katika kufanya kazi zao mbalimbali?
Nakwambiaje? Yaani pale ulipo wateja mbalimbali unaowahudumia wapo. Hata ukitoka hapo kazini wapo na utawakuta sehemu zingine. Ile ni baraka, ile ni uwekezaji wako wewe binafsi. Hata unaenda sehemu nyingine kuhubiri, kufanya nini, si hivyo umestaafu, unaenda huko kumtangaza Kristo au labda ni Muislamu, unaenda unashughulikia taasisi ya BAKWATA ya nini, watu wanajua yule mtu safi, yani yule viwango. Unaona mtu mwingine anakukumbusha, mama, hivi sio wewe ulikuwa pale airport pale wapi? Sio wewe ulikuwa yadi fulani sijui KICD sijui wapi? Tunakukumbuka sana. Wewe huwakumbuki ulikuwa kampuni gani? Kampuni fulani. Mimi nakwambia fanyeni kazi vizuri. Fanyeni kazi kwa adabu. Leo na kesho, hiyo ni akiba yako.
Yes.
Maisha bado yapo yanaendelea. Unaweza ukakuta unastaafu ndio kwanza kama vile umezaliwa jana, kwa sababu ya amani unayokutana nayo, sio uje uanze kuwakimbia watu.
Ndio maana uzeeki. Wanasema wema huozi vile.
Wema huozi na wewe huozi vile vile.
Haya, mtazamaji, tujitahidi kutunza sana maadili yetu katika maeneo yetu ya kazi, maana pia kutunza maadili ni baraka Kutunza maadili ni baraka kubwa.
kubwa.
Basi tufanye hivyo ili tuendelee kupata baraka. Mungu abariki kazi zetu, abariki kile ambacho tunakifanya kwa faida yetu na hata ya wengine ambao watatupokea sisi, maana sio kwamba upo eneo lako la kazi utakuwa milele hapo ulipo. Hapana, siku moja unaweza ukaondoka, lakini ukaacha watu wakisema vizuri kuhusu Anita, watu wakisema vizuri kuhusu Simon, watu wakisema vizuri kuhusu Mary na wengine wengi,
mtoto wa mzee Yuda. Unaleta sifa mpaka kwa wazazi wako.
Ni kweli, Mungu ni mwema.
Au dada zako wale, mimi dada yake Mary Yuda, ndio wewe. Uwe jina linalopenda kuwa kioo, Uwe baraka kwa wengine.
uwe baraka kwa wengine. Haya. Na mtazamaji, ni Tumaini Jipya, kipindi hewani wakati tunaelekea ukingoni hapa. Nikukumbusha mada yetu leo, tunaangalia maadili mahali pa kutolea huduma ama mahali pa kazi. Tumezungumza mengi sana na Mama Mtasiwa. Pengine tuambie kama kuna jambo ambalo analikumbuka na anataka kutushirikisha mimi na mtazamaji ambaye anatazama kwa wakati huu, kwa lengo moja tu la kutunza maadili yetu ya Kitanzania. Karibu mama.
Wakati mwingine unaweza ukakosa maadili kwa sababu ya kukosa competence.
Okay.
Hupandi vyeo, hupandi mshahara, hupewi kazi, labda allowances na nini.
Ukaanza kuwa frustrated, eh? Nachoshauri vijana, hata wazee, hata kama umebakiza mwaka mmoja, soma. Soma.
Okay.
Soma kadiri uwezavyo. Na nilichokigundua kwenye maisha, watu wengi wana vichwa, wana akili, hawataki kuzitumia, hawataki kujishughulisha. Soma, soma, soma mpaka mwisho. Hata ukistaafu, tafuta vitu vingine vya kusoma, uwe na uelewa mpana wa mambo mengi kwa ajili yako binafsi na kwa ajili ya kuwaelekeza wengine.
Sasa mama, hapo kwenye kusoma, kusoma, kusoma hapo tusome nini? Isije tusome Biblia au tusome nini?
Biblia,
Elimu dunia tunasema.
Elimu dunia. Elimu mbalimbali kama hivi wewe Mary mwandishi wa nini? Hivyo si unasikia watu wana PhD?
Yes.
Ulizia mimi ili nije nipate degree fulani, nije nipate master na nini. Unaweza kukuta Mary hapo ulipo na umri wako, ukijumlisha 6 utakuwa umestaafu, si bado? 6 unaweza kukuta na mpaka PhD unapata.
Okay.
Watu hawataki kufuatilia, kuulizia kwamba ili mimi niwe Dr. Mary Yuda inaweza. Na wale ambao unaotakiwa kuelekeza watu, mwite mtu kwamba wewe unaweza kuja kuwa dokta katika kitengo chako hiki. Fanya degree hii, fanya masters hii, uje uandike paper ya kitu fulani. Utapata PhD. Na usiseme kusoma mpaka uwe kazini ili ulipwe mshahara mkubwa au nini. Soma tu ukae tu vile ulivyo.
Yes.
Kabla ya
Huwezi kujua kesho ya Mungu naye.
Huwezi kujua kesho ya Mungu. Midamu bado unaongea unafanyaje?
Yes.
Unaweza kukuta una miaka yako 5 ile PhD yako ikafanya kazi kubwa na ukawa kama kweli unapenda hela basi ukawa bilionea. Yeah.
Ikawa baraka kwako na hata kwa wengine.
Ndio.
Haya. Mama, mimi nikushukuru sana, muda wetu unatutupa mkono. Ila umetukumbusha hapo jamani, vijana ukipata nafasi ya kwenda kusoma, hakikisha unasoma tena unasoma kweli kweli.
Na vingine soma kwenye hata YouTube,
hata kupitia mitandao mbalimbali una yes. Haya, mimi natamatishia hapa. Mada yetu leo ilikuwa inasema maadili mahali pa kutolea huduma. Tulikuwa tunatazamia maadili mahali pa kutolea huduma. Amezungumza japo hajamaliza, lakini muda wetu unatutupa mkono. Najua mama ana vitu vingi sana hapa. Tukisema tuendelee tutakesha, vipindi vingine vinatakiwa viendelee. Shukrani kwako Simon Peter upande wa kamera, Mama Anita Mtasiwa Kiwere, asante sana mama.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Amina.
Uzidi kuwa baraka kwa watu.
Asante, nashukuru sana Mary.
Amina. Mimi naitwa Mary Yuda Mhombwe. Asante sana na Mungu akubariki.